Bana, wanasema mkuki kuanguliwa kwa binadamu chungu, lakini pia wengine wanasema muosha uoshwa. This time around ni zamu sasa ya mtu mzima BALTAZAR kuweza kuoshewa. Ameoshewa kivipi? Video tayari ipo katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mke wake wa ndoa ambaye takriban wana watoto 6, mtu mzima BALTAZAR aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea, ambaye video zake takriban 400 zimevuja akiwa za faragha, akiwa na wake za mawaziri akiwemo Waziri Oburu ambaye pia ndio waziri wa madini hapo Equatorial Guinea, lakini pia amevujisha video pia akiwa na mke wa mkuu wa majeshi, amevujisha video akiwa na mtoto wa mkuu wa majeshi, amevujisha video akiwa na dada wa rais, amevujisha video akiwa na mke wa mjomba wake na kipindi hiko alikuwa ni mjamzito, amevujisha video akiwa na marafiki 15 wa dada yake wa kike, lakini amevujisha video akiwa na mashemeji zake kwa maana wake wa kaka zake, lakini amevujisha video akiwa na mke wa mfanyakazi wake, amevujisha video akiwa na mke wa bodyguard wake, amevujisha video akiwa na mke wa pasta wake, amevujisha video akiwa pia na majirani wa kike akiwa nao faragha. Sasa this time around tunaweza tukasema muosha uosho, tunaweza tukasema shilingi imepinduka kwa upande wake, akiwa yupo nyuma ya nondo, mashtaka yake yakisikilizwa ikiwemo shtaka la ubadhirifu wa fedha ambalo lilifanya yeye aweze kukamatwa tangia April ya mwaka 2024, na pengine kukamatwa kwake tangia April kutokana na ubadhirifu wa fedha takriban franka milioni 700 kutoka katika shirika lake la taasisi yake ya uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea, ndio sababu ambayo imefanya mpaka hizi video ziweze kutembea na kuvuja this time around. As we all know kwamba mwamba huyo alikuwa akitumia laptop yake, lakini pia alikuwa akitumia simu zake kuweza kuchukua vipande hivyo vya video. Sasa mamlaka za usalama nchini Equatorial Guinea zilivyoweza kumkamata mwamba huyu na kumweka nyuma ya nondo au kumweka chini ya ulinzi, basi aliweza kunyang'anywa vifaa hivyo ili iweze kutumika katika uchunguzi wa masuala ya upotevu wa fedha takriban franka milioni 700 ambazo zimepotea katika hali ya kutatanisha chini ya taasisi yake ya uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea. Kuanzia hapo, tangu vifaa vyake viweze kutaifishwa kwa namna moja ama nyingine, ndicho chanzo ambacho maafisa usalama pengine waliweza kukutana na video hizo. Si wote hatufahamu ni namna gani ambavyo ziliweza kutolewa nje, lakini iko ndicho kilikuwa chanzo kikuu cha hizo video kuweza kuanza kutembea na kwenda viral katika mitandao ya kijamii na kuweza kumake headline tofauti tofauti, from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Ni video ambazo zimekuwa zikitembea sana. This time around sio case tena wala sio story kubwa. Story kubwa ni ile video ambayo inazidi kumake headline na kutembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mke wa BALTAZAR Ebang Engonga akiwa faragha na mwanaume mwingine. Watu wengi wanajiuliza ni kitu gani ambacho kiko behind issue hii, issue hii inaenda vipi, issue hii inatembea vipi, issue hii imekaa vipi mpaka mwanamke wa aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi ya uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea anapata confidence ya kuweza kwenda faragha na mwanaume mwingine na kujirekodi kipande cha video ambacho pia this time around kinazidi kutrend. Alichomzidi mume wake, yeye hana video nyingi, huyu ana video moja, lakini kwa upande wa mume wake kunazo video takriban 400 ambazo zimeweza kwenda viral na kumake headline tofauti tofauti, most especially ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini kwa up Africa pia ni videos ambazo zimeweza ku make waves, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika nazungumzia mabara tofauti tofauti, kwa sababu nchi tofauti tofauti, vyanzo vikuu vya habari pia vimekuwa vikiripoti issue hii ambayo tunaweza tukasema imeweza ku make waves around the world na pengine imeweza kuzima issue nyingi ambazo zilikuwa zikifanya poa, kwa uchaguzi wa nchini Marekani kati ya Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend, vikitengeneza habari tofauti tofauti, vichwa vya habari tofauti tofauti kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye sehemu tofauti tofauti, platform tofauti tofauti. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikitengeneza headlines tofauti tofauti. I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for it and anything. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umeweza kuumiza kinoma noma. Kama wewe ni mgeni, utayaona maandishi chini ya video hii, utayabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi na zile info zote kale ambazo Unastahili kuzipata utakuwa ukizipata kutokea Tinga namba moja inayozungumzia Elly Media. What you got to know, I got no more words to say. Na sign out, boom shakalaka.